Wa One Step Media Television, tuko hapa katika hifadhi ya taifa ya Tarangire. Nyuma yangu ni kundi la walimu takriban 220 waliosafiri kutoka Kondoa kufika mpaka mkoa wa Manyara kujionea mbuga ya wanyama ya Tarangire, ambapo mbuga hii inasifika mahususi zaidi kwa kuwa na tembo wakubwa na mashuhuri wanaopatikana katika eneo hili. Ni safari ambayo walimu wamekuja mara baada ya kufanya vizuri kwa takribani miaka 5 mtawalia, wakifanya vizuri katika matokeo ya darasa la 4 pamoja na darasa la 7. Hivyo kupitia halmashauri, kupitia kwa kiongozi wao mkuu wa idara ya elimu msingi Bwana Hassan Mtamba akaweza kuratibu safari hii na kusema kwamba walimu wasikae kinyonge, waitumie wikendi hii kwenda kuenjoy, kujionea mazuri yaliyopo katika mbuga zetu za taifa, na akaamua kuja hapa. Ni mambo mengi lukuki zaidi ambayo yanapatikana hapa, kama ambavyo utawasikia wataalamu watakavyoeleza, lakini pia walimu wenyewe watakaotuambia yale ambayo wameyashuhudia katika mbuga ya hii ya Tarangire, lakini kutuambia upekee wa mbuga hii pamoja na mbuga zingine. Mimi ni Elia Baraka, nyuma ya kamera yuko Niza Mafita akihakikisha kwamba anakuletea matukio yote yaliyo katika mfumo wa HD, kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji unapata kile kitu ambacho ni angavu zaidi. Lakini pia usisahau kwenda pale YouTube kuandika One Step Media, kusubscribe, kisha utakuwa ni mwanafamilia ambaye utakwenda kupata kile kitu ambacho ni kizuri. Hii ni Tarangire.
Katika hifadhi 21, hifadhi yetu ya Tarangire ni ya 9 kwa ukubwa, lakini ni eneo dogo lenye tembo wengi sana. Ndio maana tunaita, kama umesoma kibao chetu pale au angalia brochure zetu, tunasema Tarangire ni elephant paradise, ni paradiso ya tembo, kwa maana kwamba ni eneo ambalo lina tembo wengi sana ukilinganisha na eneo lenyewe.
Neno Tarangire limetoka kwa Wambugwe kama nilivyosema awali kwamba pale kuna majina mawili, kuna neno Tara na kuna neno Ngire. Kwamba Tara inamaanisha mto, kwa Kimbugwe ndio wanaita Tara, lakini Ngire ni wale ngiri, wale wanyama ngiri ambao kwa Kiingereza wanaita warthog. Sasa hapa Matete Picnic Site ni sehemu nzuri ya ku get viewpoint ya mto Tarangire, kama tulivyotoa historia kwamba unaanzia Kondoa unapita hivi na kutoka ulipoanzia mwanzo wa hifadhi mpaka mwisho wa hifadhi ni kilomita 120 mpaka inapotokea nje ya hifadhi.
Sisi kama halmashauri ya mji Kondoa kwa muda wa miaka 5 mfululizo tumekuwa tukifaulisha vizuri sana kwa upande wa idara, kwa upande wa mitihani ya darasa la 4 na darasa la 7 kitaifa. Sasa ili kutoa motisha ya pekee kwa walimu, tumeona tufanye ziara katika hifadhi ya Tarangire, na hii tumeona itawamotisha walimu kuweza kuona kuna nini katika nchi yetu.
Nimewahi kuwaona tembo, lakini kwa historia yao nimekuja kuipata Tarangire. Nimeweza kujua maisha ya tembo, namna wanavyozaliana, na cha ajabu kabisa nimejifunza jinsi ambavyo tembo wakiwa katika reproduction wanatoka kabisa, wanakuwa na honeymoon, wanatoka katika familia, wako kukaa mahali, wanaweza kutengeneza sasa mpaka mama yule apate mimba, na baada ya hapo wanarudi tena kwenye familia.
Kwa kweli katika ziara hii kwanza kabisa ni mshukuru mkuu wa divisheni ya elimu awali na msingi halmashauri ya mji Kondoa ndugu Hassan Mtamba kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya katika kuorganize na kufanikisha tukio hili kubwa.
Imetufunza vitu vingi sana. Kijamii sisi tuna stress nyingi kama watumishi. Kuna mambo mengi tutakutana nayo. Kwa hiyo kutoka kwetu huku kuna mambo tumejifunza mengi. Kama ni simu tutasema tume restore factory setting. Kwa hivyo sasa tunakwenda tukiwa na package ya kutosha sana. Haya tuliyopata huku tunakwenda tutarejesha kule, lakini pengine tutakwenda na nguvu mpya katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kuyafanya haya matokeo ya mazuri zaidi, ili halmashauri yetu itoke hapa ilipo iweze kupiga hatua.
Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan kwa kutangaza Royal Tour. Ninawaomba sasa wale ambao hawajafika Tarangire, iko Tanzania, mkoa wa Manyara, niwakaribishe sana waje waone amazing ya wanyama wanavutia.
Kimsingi katika kuyaona mazingira yote tutapata cha kuzungumza haswa kwa wanafunzi wetu, lakini ipo siku pia sisi kama walimu ni vema tuje tufanye safari ambayo tutawaleta wanafunzi pia wajifunze kwa kuona.
Unajua, niseme mambo kama haya yanatokea mara chache. Kwao tulipopata hii nafasi, mtu unakuwa una ule moyo wa kufundisha kwamba kipindi kingine daraja yetu lipande, tutoke labda kwenye C tuende kwenye B au tusiwe kabisa na C. Kwao afisa elimu katupa motisha, hata idara zingine wanaweza wakafanya mambo makubwa, wanaweza wakapata motisha kama hizi au zaidi ya hapa.
Tour guide walikuwa wanatuelekeza kuhusiana na kwanza asili ya eneo Tarangire yenyewe, wanyama wanaopatikana mbuga hii ya Tarangire. Tumejifunza mambo mengi, wameweza kutupatia mambo mengi ambayo yataleta chachu katika utoaji wa elimu hasa sasa tutakaporudi kule Kondoa mjini. Lakini naamini ziara hii au fursa hii imetupa chachu sana, maana tumejifunza mambo mengi ambayo yataleta tija na tunaenda kuanza kwa kasi kubwa sana. Tunaamini mwaka huu pia matokeo yataboreshwa zaidi.
Kama sisi wajumbe wa kamati ya elimu na afya tulikuwa tunajadiliana na tulikuwa tunatoa mawazo yetu namna gani tuboreshe masuala ya elimu, ni namna gani tuwape motisha walimu wanavyofanya vizuri, tuwape motisha, wanavyofanya vibaya basi tuone wapi wamekosea ili wajirekebishe ili kupandisha ufaulu. Na kweli tumeona division ya elimu imelichukulia hilo na wakaona kwamba ni namna gani hawa walimu tunawahamasisha na tunawapa motisha.
Hakika limekuwa ni tukio jema sana kwa walimu. Kukutanisha walimu 220 sehemu moja si kitu kidogo, ni jambo la kupongezwa na ni jambo la kuigwa kwa halmashauri zingine za mkoa wetu wa Dodoma. Shukrani za kipekee zimwendee mkuu wa idara ya elimu msingi na awali kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya Dr. Hamis Mkanachi kwa kuratibu safari nzima ya kuwatia motisha walimu kuwaleta hapa katika mbuga ya wanyama ya Tarangire. Mimi ni Elia Baraka kwa kushirikiana na mpiga picha wangu Niza Mafita kuhakikisha kwamba tumekuletea matukio yote yaliyojiri hapa katika hifadhi hii ya Tarangire. Hadi wakati mwingine, chao.